Nimekuja Kima kutafutia watoto chakula. Mimi ni mama mjane, ni kukaa kwangu kwa Kima nitafutie, nipate vile watoto watasoma, nipate vile wataenda shule, mama mjane. Na hapa Kima hatuna choo, choo hatuna. Watu wanaharahara mafi ovyo ovyo, hata wanaenda kuhara nyuma ya nyumba yenye wanapigianga chips. Tunaweka likohe, tunaweka jivu, wanarudi wanahara. Tukiweka jivu wanarudi wanahara. Naomba mheshimiwa ukuje ututengenezee choo hapa Kima. Walitudanganya wanatutengenezea choo na choo hawakutengeneza. Hatuna mahali pa kuenda choo, tafadhali. Wetu wakishakula chakula wanaenda kupupu nyuma ya nyumba. Hatuna choo hapa Kima, tafadhali.
Majina naitwa Veronica Semo. Tunashangaa tumeishi hapa tunafanya biashara lakini mazingira yetu ni chafu. Tunaomba mtengelezee mazingira yetu iwe safi na tuwe na usalama. Sisi wengine tumezoea kutoka kitu saa 1, saa 2, lakini saa hii tumepata msituko ya kutoka mapema juu unaona ukisubaa utakutana na mambo yenye sio yako. Tunalipa ushuru, tunalipa kata chilaisesi haraka, na mazingira ni mbaya, mazingira ni mbaya, Alafu tunaomba choo.
Ni chafu.
Wazazi wakikuja huku wanakuja complain kwa sisi, wanaenda wapi choo?
Bunyore Girls.
Tutawaonyesha wapi choo? Tumezidi tukiongea mambo na choo, hakuna mtu mwenye anashughulikia hata mmoja. Fikiria mimi nakaa hapa nauzia wateja hapa, unapata mtu ameenda huko nyuma kujisaidia. Unafikiria mteja atakula? Ama hiyo ni kuharibu afya ya mteja. Hata wenye tunakaa hapo afya yetu inaharibika. Tunaomba choo na mazingira mema, tunaomba.
Walitudanganya wanatutengenezea.
Wanatudanganya wanatengenezea choo na watutengenezei, na ushuru wanachukua.
Choo hakuna hapa, na tuko na watu wenye walishakuliwa, hakuna kazi yenye wanatufanyia.